Matatizo yako yapo katikati ya mapaja yako, na katikati ya mapaja ndiko kuna matatizo, na kadri unavyozidi kubana miguu yako ndiyo matatizo yako yanazidi. Hebu vua nguo yako ya ndani. Bidada akashtuka. Pastor akasema njia za Mungu sio za wanadamu, usiwe na moyo mgumu. Hebu sikiliza sauti ya Mungu, haraka, fanya haraka. Bidada ikabidi aanze kuvua nguo yake ndani taratibu, huku pastor ananena kwa lugha tu, shikara pa pa pa, shikara pa pa pa, shikilia shikilia, nionyeshe, shikara baba, te, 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 te. Tunapaka mafuta, tunapaka mafuta. Jiandae sasa, tunaenda kufanya hatua inayofuata. Hili ni zoezi la kiroho. Uko tayari? Uko tayari? Bidada yuko tu, ame ame pastor. Mchungaji akasema Ibrahimu alipotaka kumtoa Isaka aliandaa madhabahu, na wewe leo unajitolea sadaka kile kilicho katikati ya miguu yako. Usiogope, hii ndio madhabahu. Nitakuinua kama Ibrahimu alivyomuinua Isaka, huku anamweka mezani eti. Bidada yuko tu, ame ame. Pasta anasema ndio, eneza neno la Mungu, ndio iko rababababababa, naiona inakuja pa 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 pa, umebarikiwa pa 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 pa, naiona naiona. Mara ghafla wakafumaniwa bana. Bwana, huyu ni pasta kweli au inakuwaje? Bana, kama ni mara yako ya kwanza basi hebu gusa neno subscribe alafu gusa kengele hapo ili huu mzigo usipotee kabla haujautazama hadi mwisho. Mimi naitwa Kingson JR, twende pamoja. Huyu mchungaji anaitwa Dickson, yupo kanisani kwake akitoa neno la Mungu na anamtambulisha mke wake kipenzi kwa waumini. Kisha anasema leo nitakufundisha jinsi ya kupokea muujiza wako. Fungua Biblia yako katika Efeso 3:20 ambayo inasema Mungu anaweza kufanya mambo makubwa unayoweza kuomba kwa kadri ya Mungu aliyo ndani yako. Akasema Wakristo wengi hawaelewi namna wanaweza kupokea miujiza, wamechanganyikiwa, watu wengi wanashuhudia na wanapata wivu. Mpendo wa Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu anaposema huwa inatokea. Akamaliza akaanza kufanya na maombi pale, watu walipokea muujiza sana siku hiyo. Sasa Pastor Dickson ameamua kuvunja bodi ya kanisa na anataka asimamie mwenyewe, na hii ni baada ya baadhi ya wazee wake wa kanisa kugundua machafu yake ambayo anafanya ndani ya kanisa. Hapa amekuja mchungaji wake msaidizi anaitwa Pastor Tony, anamuelezea kuwa si sawa anachofanya, lakini pastor anamwambia sekretari wake kwamba atoe barua ya kuachishwa kazi kwa wazee wote ambao ni wa kanisa. Pastor Tony anasema, Pastor Dickson, una uhakika uhitaji bodi ya wazee? Kumbuka wazee ndio uti wa mgongo wa kanisa. Pastor Tony akazidi kumwambia si sawa anachokifanya, lakini pastor akasema, wewe unaniuliza maswali, unaniambia, unanionya kama nani? Nani baba yako wa kiroho? Au kwa sababu unaniweza umenifikia, sio? Pastor Tony akaona mambo sio mengi bwana, ikabidi aondoke zake. Sasa baadaye kidogo akaja sekretari wake anaitwa Sofia, amekuja kumuonyesha namna ambavyo sadaka zinavyoenda. Sadaka zinashuka sana sasa hivi. Sasa bidada akajieleza we, ila pasta anamwangalia tu kama vile anamtamani. Sofia akasema, hivi umenisikia nilichokuwa nakisema? Pasta anasema, kwani umesemaje? Mtoto mzuri kama wewe. Sofia akasema, mbona kila muda unawaza ujinga tu? Hebu focus basi. Focus na ninachokizungumza. Pasta akasema, kwa hiyo unanifokea? Kumbuka mimi ni bosi wako. Hata kama wewe ni bosi wangu, ilo inabidi ujiheshimu. Sio unaniangalia tu, haujui kama tunatakiwa kulifanyia hili kazi. Hata mwili wangu pia unahitaji hizo pesa. Au unanionaje? Unahitaji pesa nyingi sana kuhudumia. Kwa hiyo lazima tufanye kitu kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika sasa hivi. Matumizi na fedha zimeshuka, sadaka zimeshuka, watu ni wachache. Mpaka akataka kuondoka pale Sophie, lakini pastor akamzuia. Akamwambia, unaondokaje wakati kuna jambo unatakiwa kufanya? Huwezi kuamini, mchungaji alikula kondoo wake mle mle ofisini. Sasa pamoja na uchafu anaofanya Pastor Dickson, ana mke na watoto wawili, lakini kila akirudi nyumbani huwa hana kabisa muda na mke wake. Inafikia hadi hatua ya kumnyima kabisa tendo la ndoa. Ye baada ya kurudi tu nyumbani anaenda zake chumbani, muda wa kulala unafika, anachukua simu na kuangalia video za watu wazima, kisha anajimaliza mwenyewe. Wakati huo mkewe akamfuma bana, akamkuta yuko katikati ya lile tendo, akashtuka, akajifanya kama hamna kitu kinaendelea.
Lakini mama akaelewa, akaja tu pale akamwambia baba, akaona kama vile ana mudi, ikabidi mama ajiandae pale, akamfuata taratibu kitandani na kumgusa. Lakini Dickson akasema, wewe hebu niache usiniguse. Ndio akasema, kwa hiyo unapenda kuangalia video za watu wazima kuliko mimi, mkeo sio? Unataka nini? Pastor Dickson akasema, oh, unasemaje? Yaani una maana gani? Mama akasema, Dickson, mimi ni mkeo, tena ni mkeo katika Kristo. Nina haja na hicho ambacho wewe hutaki kufanya. Kwani unataka kunipatia? Ninaomba eti. Dickson akamtazama kisha akasema, hivi umejiangalia mwenyewe ulivyo? Ikabidi bidada wa watu atoke akajiangalia kwenye kioo. Dickson akasema, yani wewe ni mara tatu ya moja, hamna kitu kabisa na sio vitu vyangu. Bidada akasema, sijakuelewa. Dickson akasema, mimi ni mtumishi wa Mungu, nikuambie tu kweli. Hivi unajua nguvu unayohitaji kuitumia kwenye huduma yangu? Unajua ninavyopambana kutafuta Roho Mtakatifu, alafu wewe unazungumza kuhusu swala la ngono, huna hata aibu. Hebu niache, na siku ndefu sana kesho, kwa hiyo nahitaji kupumzika. Bidada akaachwa solemba hapo na magumu yake maskini. Asubuhi kama kawaida ofisini kwa mchungaji Dickson, leo kapata mgeni, anamfanyia maombi. Huyu bidada kaja kuombewa apate mume, yani mume tajiri. Pastor Tony akaanza maombi yake bana. Akasema matatizo yako yapo katikati ya mapaja yako, na katikati ya mapaja ndiko kuna matatizo, na kadri unavyozidi kubana miguu yako ndiyo matatizo yako yanazidi. Hebu vua nguo yako ya ndani. Bidada akashtuka. Pastor akasema njia za Mungu sio za wanadamu, usiwe na moyo mgumu. Hebu sikiliza sauti ya Mungu, haraka, fanya haraka. Bidada ikabidi aanze kuvua nguo yake ndani taratibu, huku pastor ananena kwa lugha tu, shikarabababa, shikarabababa, shikilia, shikilia, nionyeshe. Shikara baba, te. Tunapaka mafuta, tunapaka mafuta. Jiandae sasa, tunaenda kufanya hatua inayofuata. Hili ni zoezi la kiroho. Uko tayari? Uko tayari? Bidada yuko tu, ame, ame pastor. Mchungaji akasema Ibrahimu alipotaka kumtoa Isaka aliandaa madhabahu, na wewe leo unajitolea sadaka kile kilicho katikati ya miguu yako. Usiogope, hii ndio madhabahu. Nitakuinua kama Ibrahimu alivyomuinua Isaka, huku anamweka mezani eti. Bidada yuko tu, ame, ame. Pasta anasema ndio, eneza neno la Mungu, ndio iko rababababababa, naiona inakuja pa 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 pa, umebarikiwa pa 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 pa, naiona naiona. Mara ghafla wakafumaniwa bana. Aliwafuma ni sekretari Sophie. Pasta alikuwa ameweka nyama mezani pale kujiandaa kuila, alafu anasema eti ni upako unashuka. Bidada ikabidi anyenyuke pale na kuondoka. Mchungaji akamwambia umebarikiwa, nenda kwa amani ya Bwana. Sophie huko anashuhudia kila kitu pale. Sasa unajua Sophie anamjua vizuri huyu mchungaji, kwa alijua tu michezo yake. Akamuuliza, hivi mara ngapi na kuambia ugonge hodi unapoingia ofisini kwangu? Sophie akasema, baada ya ushukuru nimekuokoa kutoka kwenye majaribu mchungaji, unapaswa kunishukuru eti. Kisha akamkalia staili fulani pale mezani. Sophie akamwambia pasta, kwani mimi sitoshi? Kwa nini unaendelea kulisha kondoo wako? Mchungaji akasema, shida ni kiungo cha mwili wala sio mimi. Sophie akakasirika na kutaka kuondoka. Mchungaji akamzuia. Bidada ikabidi wakae sasa wapange mipango ya kuongeza watu, maana sadaka zimepungua. Akamuuliza mchungaji, kwa sasa unahitaji waigizaji wangapi? Mchungaji akasema kama 5 hivi au tufanye 7. Basi Sophie akachukua simu pale na kumpigia huyo mtu ambaye anawapa connection ya watu. Akaagiza kwamba wanahitaji watu 7 Jumapili hii. Lakini ghafla Tony akaja pale. Ikabidi Sophie aondoke awaache pale wazungumze. Mchungaji akamuuliza, vipi maombi yalikuwaje? Tony anasema yalikuwa poa tu, yalikuwa vizuri, tunamshukuru Mungu, mambo yameenda vizuri. Na nimekuja kukualika twende kwenye uinjilisti. Sasa akasema hebu punguza kwanza mdomo, unaongea sana. Alafu naona niko busy sana, unaweza kutangulia, mimi nitakuja. Kweli bana, mtaani nakwambia wanahubiri. Tony yuko na watu wake pale anawahubiria neno la Mungu, neno la kweli kabisa. Lakini huku kwa Pastor Dickson nakwambia anawasifia tu wadada, anamtongoza, yuko na dada fulani anamsifia eti jinsi alivyo mzuri, kaumbika na nini, na akachukua hadi namba yake ya simu. Namjua huyu mzee ni mtu wa totos. Leo bana, mama mchungaji kaja ofisini kwa mume wake Diki.
Akashangaa eti. Akamuuliza, wewe umefuata nini hapa? Mama mchungaji akasema, nimekuletea chakula. Dickson akamuuliza, umesikia mimi nahitaji chakula au nimekuagiza? Nani amekuagiza? Nani kakwambia uniletee dhabihu nikiwa kwenye mfungo? Hebu toka, beba uchafu wako, toka hapa. Unaambia mama mchungaji alifukuzwa kama mtu baki. Pastor Dickson anasema yuko kwenye maombi eti leo. Mara Sophie akaingia huku anacheka. Akamuuliza, unacheka nini? Anacheka kwa sababu ya hicho kipande nilichokutana nacho hapo nje. Ila basi tuache tu. Wale waigizaji wa mwisho wanataka malipo mara tatu ya kile ambacho mlielewana. Pastor Dickson akasema, hebu wape, mimi sitaki matatizo. Kweli bana, siku ya ibada ikafika, siku ya Jumapili. Leo ameletwa mtu akiwa amekufa ili mchungaji afanye miujiza aweze kufufuka. Maombi yakaanza bana pale, ili sasa nguvu ya Mungu ishuke ili maiti iamke. Mwamba akaanza kufufua watu. Kaita sana pale neno, kaita sana nguvu ya Mungu. Fanya maombi sana, mwaga sana upako maji, kila kitu. Kweli maiti ikafufuka bwana. Watu wewe, na alafu sasa ilikuwa live TikTok na nini, ma Insta, ma YouTube, watu walikuwa wanaona wengi. Ghafla baada ya kuwa maombi yamemalizika, Pastor Stone akawa ndio anatoa neno kwa wakati huo. Wakati huo Pastor Dickson ametulia pembeni. Akaja bidada fulani pamoja na mshikaji fulani hivi, wakamsogelea pale alipo Pastor Dickson. Si unajua ilikuwa live ile ya kufufua wafu, kwa hiyo watu wameona huko wanakuja wenyewe kuomba miujiza. Bidada anasema, ndugu yangu amekuwa kipofu kwa miaka mingi, nimekuja kwa Pastor Dickson amfanyie miujiza apone, najua anaweza kufanya hivyo. Tafadhali sasa ninakuomba muombe ndugu yangu aweze kupona. Sasa mnakumbuka kuna wale waigizaji saba Hawa sio wale, yani hao ni oji, huyu anaumwa kweli, ni kipofu kweli, kwa hiyo anataka muujiza ufanyike. Pastor Dickson akaona hapa ninaweza kuumbuka hivi hivi. Pastor Tony akasema, umesema ndugu yako alikuwa kipofu kwa miaka mingi? Ndio. Usijali, upofu ni busu dogo tu kwa baba yetu. Tafadhali baba, hebu zungumza nao. Mchungaji akachukua bwana Mike. Akaona naweza kuumbuka hapa. Akaanza kujiongelesha pale. Unadhani ni utani? Huyu anapona eti kwa sababu nimetoka kufufua aliyekufa hapa. Ikabidi kwanza amuulize kwa chini chini Sophie, eti hawa ni wapo mmoja wetu au? Sophie akamkatalia akasema hao mimi hata siwajui yani. Kwa maana yake hapa leo kinaenda kuumana. Ikabidi kwanza ashushe pumzi. Akasema watoto wa Mungu hawapaswi kuwa vipofu, na Mungu ananiambia kwamba uponyaji wako uko Jumapili ijayo. Kwa hiyo nenda subiri Jumapili yako ya kukombolewa. Basi ikabidi tu waamke pale ili waende zao. Lakini Pastor Tony akawaita, akamuuliza, dada, ndugu yako ameokoka? Dada akasema ndio. Akamuuliza tena, je, anamwamini Yesu? Akasema ndio. Basi acha nimuombee. Pastor Tony akaanza kushusha maombi. Akasema kila tunapotaja jina la Yesu magonjwa yote yanaondoka, na mimi naita jina la Yesu, upofu ukuondoke sasa. Kipofu akasema naona. Watu kila mtu anashangaa, kila mtu aamini kilichotokea, mpaka Pastor Dickson yuko mdomo wazi aamini. Yani Pastor Tony ana nguvu za Mungu kumzidi yeye bwana we.